Wa ODTV na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Jumla ya mechi 100 zimegaragazwa katika awamu ya 23 kombe la ulimwengu, mabao 292 yameweza kufungwa. Tunaingia katika nusu fainali na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, katikati mwa uwanja mwanahabari mwenza katika masuala ya michezo Curtis Wakije. Curtis, tumefika semifinali.
Semifinali imewadia. Sasa ndio mambo imeanza. Mambo ni moto. Hizi timu nne. Hatari.
Upembezoni kule aliyekuwa mchezaji wa timu ya Mathare United kacheza Gor Mahia na vile vile alikuwa mshambulizi wa timu ya Taifa Harambee Stars Innocent Mutiso. Mutiso, uko vipi?
Kufiti kabisa.
Timu yangu ya Norway ilifungwa, sina raha. Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa. Hizo timu nne zimefuzu katika semifinali, ziko sawa kabisa. Nadhani tutatumbuizwa sana na hizo mechi nne hizo mechi mbili zinakuja.
Tuanze na mechi ya kwanza, timu ya taifa ya Ufaransa anaingia ugani dhidi ya Muhispania. Itakuwa kwaje? Curtis, inakuwaje?
Nafikiri itakuwa game mzito sana. Tactically nafikiri game yao inaenda kukaribiana isipokuwa midfield kidogo. Nimeona game mingi France wana prefer watu wawili hapo katikati na bado wanaipiga. Attacking yao ndio hatari. Kuna Dembele, ukiangalia kuna kama vile Mbappe ameonyesha anaweza. Ni World Cup lakini anacheza ni kama kawaida tu, mabao saa yote anapiga na watu kwa noma na mambo inakuwa sawa. Ukiangalia pande nyingine bench tu peke yake hatari. Olise yenyewe hujamtaja. Kwa hivyo hapa tawapatia Ufaransa ushindi bao 1-0. Spain pia ni wazuri, ni mechi tutaenjoy, lakini pande ya ushindi France watashinda 1 mtungi.
France ushindi kwa mtana na Curtis Wakije. Mutiso, inakuwa kwaje? Muhispania anaingia fainali ama Mfaransa atatamba?
Mechi ngumu sana kwa timu zote mbili. Ukiangalia Wahispania wakicheza dhidi ya Ubelgiji, nilikuwa nikijua Ubelgiji watafanya mambo na waweze kuzuia Wahispania, kwa sababu ukiangalia takwimu zote Wahispania walikuwa juu ya Ubelgiji, lakini hawakuwa bado, game ilikuwa imesawazishwa until ile masaa kipa wa Manchester United Lammens akafanya mambo yake akauza timu. Alafu Wahispania wakuja wakashinda hiyo mechi kwa bao 2-1. Kwa hivyo hii mechi dhidi ya France pia ukiangalia itakuwa ni revenge kwa Wafaransa, kwa sababu mwaka uliopita Wahispania wakienda kushinda Nations League, UEFA Nations League waliweza kupiga Wafaransa kwa mabao 5-4. Kwa hivyo watataka kulipiza kisasi kwa hii, na pia Wafaransa ukiangalia vizuri kwa World Cup tatu zilizopita wamefika semifinali, walishinda 2018, wakafika finali 2022 na sai ndio wako semifinali. Kwa hivyo Wafaransa mimi nawapatia upato na watapiga Wahispania.
Siku ya Jumatano, msikilizaji, mechi nyingine babu kubwa, Mwingereza anavaana na Mwargentina. Nasalia na wewe Mutiso, hawa wawili pia msimu uliopita walicheza nusu fainali. Tutarajie nini katika mechi hii?
Hii mechi itakuwa mzuri sana. Nafurahia sana Waingereza ndio wataweza kumenyana na wa Argentina. Ukiangalia mechi za Argentina hizi za knockouts, kuanzia Cape Verde wakacheza na wa Misri na pia wakacheza na Uswizi, mechi zote zimekuwa na vikwazo. Sijui kama hii mechi ya dhidi ya Waingereza itakuwa na vikwazo, lakini hapo mimi napatia upato Waingereza kwa sababu nadhani luck ile ya wa Argentina itakuwa imeishia hapo. Ukiangalia nilikuwa nikijua Harry Kane ndio atakuwa nyota wa Waingereza, lakini Jude Bellingham ndo amekuja, amekuwa akiokoa Waingereza. Akona bao 5 na assist 1. Ukiangalia Harry Kane bado bao ni 4. Kwa hivyo hii mechi nadhani itakuwa determined na brilliance ya mchezaji mmoja pale Waingereza, kwa Waingereza, na naona sana itakuwa ni Jude Bellingham.
Curtis, ukiangalia hizi timu mbili, hasa timu ya taifa ya Uingereza, bench power iko juu. Unamtoa Madueke upande huu, unamweka Bukayo Saka. Ukienda upande ule mwingine Rashford atakuwepo. Yaani ni timu ambayo ina wachezaji wengi wa akiba, inakuwa kwaje?
Si timu mbaya. Nafikiri kuna saa kocha kidogo anateleza.
Kwa sababu ukiangalia World Cup yenyewe Madueke kidogo Bado sioni kuna kitu yote kubwa amefanya.
Bado.
Saka pia komsi komsa yuko hayuko. Rashford hana team, inabidi arejee Manchester United. Najua hii mechi ni yake, atajaribu kufanya kitu. Harry Kane pia amepoa sana, Bellingham ndio amekuwa akiwatoa kwenye shimo. Pande ingine pia Argentina wako Lautaro Martinez yuko pale, mzee mwenyewe Messi pia yumo. Na ukiangalia defense kina Hernandez wamesimama. Kwa hivyo itakuwa rahisi, manake pia katikati Bellingham atakuwa akipambana na mchezaji wa Liverpool Mac Allister. Kwa hivyo haitakuwa rahisi, itakuwa mechi nzito. Hii lakini ndaipatia Argentina, mbali na mambo mengi nini na nini, mimi nitakufa na Argentina. Mechi itaisha 2-1, goal goal, watu watasikia fiti, mambo itakuwa shwari.
Naam, umewasikia wadadisi wetu wakiongea kuhusu mechi hizo za nusu fainali. Naam, umewasikiza wadadisi wetu wametoa ubashiri wao. Yanayosalia wewe kuweza kuwekeza katika mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao ambao unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya, mtandao wa Odibets. Katika msimu huu wa World Cup, Odibets inakupatia nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kocho kocho, kando na shilingi milioni 1 kila wiki katika Omoka na World Cup promotion ambayo unawekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya World Cup. Manake Odibets tunakujali wewe.